Wallahi mzee wangu anabie kule atoki.
Msalimie kwanza.
Anajua mpira mzee. Mzee shikamoo.
Mzee msalimie kwanza.
Wewe chukua jiwe, mimi na 3000 ya nauli maraba.
Mzee shikamoo. Mzee wangu. Heshima yako.
Kule kama kule mimi sitoki. Wewe chukua jiwe pale, chukua jiwe. Weka hapa, mimi nakupa 3000, tuweke ushahidi tu.
Mzee, mimi wewe mzee huwezi kuniona mimi wewe.
Sio mzee, mzee mwisho Chalinze.
Mzee
Ha?
mzee mwisho.
Uzee mwisho Chalinze.
Anakuzeesha ujamaa
Namwambiaje? Namwambiaje? Mimi niko kama Mtanzania, nimeumia sana.
Umeumia kwa nini?
Haiwezekani jana upigwe mpira pale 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 kwenu.
Ama
kwenye kisahani.
Inawezekana vipi?
wewe huyu ndo kwanza mpira na haelewi.
Mzee wakati haupo huyo alikuwa anakusema, anasema hivi, anatoa tusheni leo.
Wewe anasemaje?
Leo darasa leo.
Anatoa tusheni.
Sasa leo wale wachovu huko hao wenyewe wana matumaini kabisa.
Leo darasa.
Kumbe wachovu tu wale.
Hawa wachovu.
Nasikia kelele huko wana.
Nakwambia hivi, unajua kuna misali moja anakuambia alomkuta Kibeku na ungo utamkuta.
Mama amefanya yake.
Yalimkuta
Kibeku na ungo utamkuta.
wenyewe Kibeku.
Haiwezekani.
Kibeku hawa unaona ungo hao alomkuta ungo.
Kibeku hawa. Kibeku hawa.
Kibeku huko.
Kaka, za ndani kabisa, za ndani. Ukisikia ukiona bango pale kwa Mkapa atoki mtu, jua mnyama huyo.
Simba huyo.
Mnyama huyo.
Wewe nakueleza hivi, huyu anajifariji.
Mnyama huyo.
Hiyo matokeo yale huyu hapo mpaka povu linamtoka kwa matokeo yale ya jana.
Ya moja moja.
Ya moja moja.
Umeshinda. Kwa jana.
Ndio huyu povu linamtoka.
Ndio
Mpira huyu anajua.
Umeshinda.
Mpira huyu anajua.
anasema yeye kwa Mkapa atoki mtu pale.
Nani?
Yeye.
Hiyo kizamani hii hisia yake.
Mwaka gani?
Sio msimu.
Kwa timu hii ile ndio kwa Mkapa toki.
Mwaka gani? Mwaka upi?
Mimi ndio maana naambia kote jiwe.
Alafu anaweka nini?
Mwaka upi?
Mimi 3000 tuweke hapa hapo siku yote kama kule maybe ndio ita.
Anaweka nauli yake.
Mzee si hapa. Mimi hapa.
Sasa mimi kwa nini ukota jiwe?
Subiri. Akiifunga, sawa.
3000 mimi nakupa.
Akiifunga. Mimi nampa 100,000.
Akifunga alilale.
Nampa namba yangu hapa.
Nani?
Nampa namba yangu.
Namba ni?
Akiifunga yule akitoa.
Kwa namba yake.
Twende kule, twende kituo, twende tukakaisha shahidi laki yako moja.
Chukua laki.
Ala, sina ile ID moja.
Twende! Twende kituoni.
Wewe unafikiri laki moja watu hawana? Hiyo utalimbwita.
Twende! Twende kituoni.
Wewe.
Mbona kwepo wewe?
Mzee bwana, sio kumchukulia mzee.
Huyu mchovu. Sasa kule mimi
Basi mzee sisi tukushukuru sana mzee.
mimi kule mimi nashinda.
Tukutakie safari.
Umenielewa? Nayo matokeo mimi hata niumizi. Kimpira kuna matokeo haya matatu. Huyu hajui. Huyu mbugira mbugira.
Mzee ufike salama, mzee ufike salama, mzee ufike salama.
Kimpira, muulize kimpira.
Shinda. Shinda au guruka.
Jana watu wa Yanga wenyewe wamelia, wameumia wenyewe.
Shinda au
Si hawajui mambo hayo. Kwamba kimpira kuna matokeo ila hawajui.
niondoke zangu. Nini?
Wanajua kushinda.
Anasemaje?
Hawajui.
Anasemaje?
Na maana jana wenyewe
Nyie eti hamjui kama kuna matokeo matatu.
Nani? Hapa si hapa anaosema Yanga kafungwa na bado mpira unaendelea.
Nyie
fungwa jana pale si 2-1.
Ama
Ida, nisikie.
wanakuchangia, wanakuchangia.
nakwambia hivi kuchanga hiyo hawajui mpira. Umenielewa? Sasa 2-1 kule mimi nikimbutua ile pale.
Uongo huo, uongo, uongo huo, uongo huo, uongo huo, uongo huo, uongo, uongo huo, uongo, uongo,
Sasa mnajiamini.
Vijana wanakuchangia mzee. Ngoja nikulipe mzee wangu.
Wewe
uongo huo.
Mzee nikulipe.
nakwambia hivi kuchanga hii mimi hawanchangii. Haya nenda alopoka tu mdomo mtongea kichwa. Hawa.
Kwani mmetokea wapi nyie?
Umenielewa?
Jamani, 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 jamani. Sikia. Jana, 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 jana.
Hawa wote. Hawa hapa hawa wote sigara kali hawa wote.
Jana.
Hawa wote mwaka juzi hawa wote hawa Yanga tupo hawa.
Nisikie. Nisikie. Nisikize, nisikize.
Walikuwa Yanga.
Wote Yanga hawa. Wanama walacho ndio kwa wote Yanga.
Mzee nenda, mzee nenda.
Simba kafuliza miaka minne yote hawa wame. Hao sigara kali unachukua na mdomoni haina kishungi.
Basi mzee wangu. Basi mzee wangu mimi nikutakia
Sasa hivi watu tutateka. Wewe utarudi.
niachie mimi hao, niachie mimi hao.
Nisikilize cha kuongea. Sawa. Akawa wewe trafiki. Wewe trafiki. Nisikie mimi wewe. Wewe trafiki.
Mwache.
Wewe trafiki. Si nchi yetu ya amani wewe. Tulia wewe. Sisi wa Simba wenyewe.
Basi msamee.
Umesikia? Sasa mimi nawasaidia kitu kimoja. Historia ya Yanga na Simba. Mwaka 1998 Simba iliwasaidia hao wachezaji watatu.
Ndio akaenda group stage.
Mwaka 1998 kamuulize Ashura, anajua yule mweupe, anaelewa cheupe. Anajua.
Tena.
Anaelewa, sasa alikuwa huku, anajua.
Brother, nataka niongee kitu kimoja.
Na sisi hapa sio leo kusaidia hawa, tuwasaidia tu sisi.
Huyu brother. Ukiwa unaongea mfululizo,
Tunasaidia tu.
Tushawabeba, tushawasaidia na sisi hawatuwezi.
mfululizo.
Mpe nafasi jamani aongee.
Ila hapa hao na hatari.
Historia, kwenye historia akasema akatusaidia kwa Yanga, au sio?
Na mimi nakumbuka katika historia niliyosikia kwamba Simba anashuka daraja, sawa? Yanga akajipindua mwaka sijui, lakini historia ipo.
Yanga itakiwa awe bingwa.
Yanga subiri, ashinde amalize achukue afu ashuke daraja.
Ashinde awe bingwa.
Yanga wakajipindua awapa akashinda, au sio bwana?
Yanga
Mzee akusaidia ni 88.
Sema ngapi hiyo?
Yanga Yanga
88 mzee kakusaidia.
Lakini Yanga akasema bwana huyu ndugu yetu kwa sababu baza yaani nakwambiaje, hao bwana kazi yao kuwasha moto. Wanasemaga sisi kwamba sisi tunatolewa group stage. Lakini bwana ni waganga, tunaamini kwamba kila kitu wanachokifanya uwanjani wenyewe wanaamini sana uganga. Hayo yote wanatufundishaga wao.
Uganga upi jana umetisa uwanjani?
Sisi mpaka tunakwepa mlango wa kuingilia, tunatokea mlango mwingine. Hao bwana kweli wanadhihirisha bwana Mende amewasha moto uwanjani kabisa.
baridi baridi baridi, hali ya hewa baridi ile baridi.
Waarabu. Sasa nyinyi na sisi vya kubadilisha mlango ni kawaida blaza, au sio bwana? Unaweza ukasema bwana nabadilisha mlango, natokea mlango wa nyuma, mtu anasema hapa.
Hata Arusha baridi ilizidiwa ni moto, washabiki hewa watu wakawa moto.
Mlango. Yaani ukiona siku zote kuna mlango
Moto.
Baridi baridi.
kupita. Sasa tukasema kwamba sisi sio waganga, hatuna hata dalili yote ya kuwa waganga.
Hebu wewe sasa hivi hapo mawazo yako leo mchezo anakwenda kucheza. Wewe unaonaje leo?
Mimi kwa leo, kwa ushauri wangu, mimi naomba tu Simba kwamba wasijiamini sana kupitiliza, sababu ni mpira afu unadunda. Sawa.
Ushauri kwa mashabiki au kwa kikosi, kwa wachezaji?
Yaani hiyo nashauri kwamba pamoja na mashabiki, kwa sababu hao mara nyingi mashabiki ndio wanaumia zaidi kuliko wachezaji.
Sio kweli, sio kweli,
Kwamba bwana wasiende kujiamini, kwa sababu sisi jana tumeteleza hiyo moja moja, wakajiamini kwa kupitiliza, wakaingia baadaye ndio wanaanguka jukwani, tukaanza kupata hasara, nchi tena ikaanza kunini.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Unajua hao ni ndugu zetu, japokuwa ni utofauti tu ni jezi.
Ndugu yangu.
sio jezi, hata ukubwa, hata ukubwa.
Lakini wewe ukipata matatizo, ukianguka juu ya jukwaa, mimi nitaumia pia kama taifa, au sio bwana?
Mungu yupo, sio wewe.
Sisi tuwaombea tu ndugu zetu.
Umesikia ndugu yangu? Simba na Yanga. Simba ni iko level ya juu kuliko wewe.
Naelewa.
Unaelewa? Tuzungumze ukweli.
Ndio.
Iko level ya juu kuliko wewe.
Ndio.
Jana kikosi chako wewe, nitajia wachezaji wanaofika 6 wenye experience ya kucheza na nili Champions League.
Champions League. Kuna Juma Shabani, kuna Aucho, Diarra, sawa.
Mayele.
Tunaleta Mayele, sawa.
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Watano hao.
Bangala.
Wa sita, nani mwingine?
Wa sita, unataka 6 7.
Nitajie mwingine.
Mwingine pale mwenye uwezo tukamweka.
Wameisha.
Sio maisha, bado wapo wengi.
Nani?
Wanasema wenye experience waliocheza yani.
Waliocheza kule.
Sawa. Morocco.
Ile stage tu, hata group stage pale.
Nani hajacheza Morrison?
Morrison mwingine.
Wa saba.
Mwingine.
Morocco hajacheza.
Morocco.
Alipokuwa huko.
Mwisho siku ataka kikosi kizima bwana.
Haya, mimi nakutajia kwangu mimi.
Unataka
Alitaka sita bwana huyu.
Mimi nakutajia kwangu mimi. Ngoja nikutajia kwangu.
ngoja kwa una maana gani kuniuliza hivyo?
Ngoja nikutajia kwangu mimi.
Nipe kwanza maana kunielewesha kwa.
Subiri basi. Nakutajia uzoefu.
Mweleweshe.
Nakutajia uzoefu. Nikuelewesha kwangu mimi. Manula.
Asisi tunajua hicho tunakijua, ngoja hicho tunakijua.
Subiri. Ngoja. Ngoja. Nataka niende sehemu yake. Nataka niende sehemu yake.
Tunakijua hicho tunakijua. Hata usio na wasiwasi, hicho tunakijua kwa sababu msimu uliopita pia walikuwepo.
Uzoefu wako wewe, uzoefu wako wewe ni mdogo kwa Simba.
Tunataka maana ya hiki.
Kwa sababu wewe umefika mara tatu. Robo.
Mara tatu na nimekutana na wakubwa.
Sawa.
Yaani mara tatu na mimi nimekutana na Al Ahly,
Na nimewafunga,
Ngoja blaza.
nimekutana na AS Vita mara mbili na nimewafunga.
nimewafunga.
Kupiga picha na rais sio kwamba umeshakuwa makamu. Yaani hiyo fanya ufanyavyo. Sawa, unaweza ukasema umepiga picha na rais alafu useme mimi nimeshakuwa makamu.
Wazalamu, Wazalamu.
Hamna, sio salamu blaza. Yaani kusema kwamba kubwa kivipi?
Kupiga picha na rais.
Sio makamu wa rais tena. Wewe umepiga tu picha ikawa kama kumbukumbu, ushakutana na rais umepiga. Au sio bwana? Usiseme kwamba uko juu wakati kwamba unashaga robo.
Nabi, umesikia? Umesikia? Unasikia? Unasikia?
Ungekuwa uko juu ungeenda mpaka ukachukua hata kombe blaza.
Umesikia? Sikiliza. Nabi kinachomgharimu Nabi. Kama ukijui. Mimi nakwambia ukweli, kinachomgharimu Nabi. Angalia toka yuko Elmereki.
Tugeukie hivi, tugeukie hivi.
Toka yuko Elmereki Nabi. Umesikia? Elmereki, toka yuko Elmereki Nabi. Sisi tunafuatilia mpira tunajua. Toka yuko Elmereki. Chanzo cha Nabi kutoka Elmereki kufukuzwa ilikuwa ni Simba.
Sababu gani?
Sawa. Anaenda kukutana na Simba nyumbani kwake, ana defense. Sawa. Uwezo wa Nabi, sawa. Tena akakutana na ligi yetu ya ndani ni dhaifu. Nisikufiche, ligi yetu ya ndani ni dhaifu. Alichosema Ahmed Ally, unakumbuka? Yaani kaa ukifikiria tafakari, ligi ya ndani ya Tanzania bara ni dhaifu. Alichokisema Ahmed Ally.
Alikosea sana kwa sababu aliulizwa maswali.
Hajakosea, ligi ya ndani ni dhaifu.
Ngoja basi, aliulizwa maswali.
Subiri basi nimalize.
Unaposema ligi ni dhaifu, lazima uonyeshe vipengele vya kusema ni dhaifu. Wewe unacheza na timu ambayo inakufunga, alafu hiyo timu unaita dhaifu, ni uongo.
Sisi wenyewe tulifanya udhaifu.
Alihojiwa, sawa.
Sisi wenyewe tulifanya udhaifu, tulikutana na wadhaifu.
Sasa mimi nikisema hivi Mwakinyo na Ibra Kasi kwamba Ibra Kasi ni dhaifu, na kati kapiga mtu mmoja chini, au sio bwana? Alafu yeye akaenda kule akasema kasingizeni.
Subiri basi nimalize. Umesikia?
Huo sio dhaifu, ni mtu kwamba ni kwamba uwezo wake tofauti, au sio bwana?
Subiri nimalize. Subiri nimalize. Subiri nimalize. Alicheza na Zalani. Sawa. Zalani hata ukimchukua Geita Gold ukampa acheze na Zalani, Mpole hata goli 5 anafikisha. George Mpole yule. Wale Zalani wale. Unacheza na timu pasi 3 haifikishi. Hiyo timu Halafu cha ajabu first half upate hata goli.
Ngoja, kumbe kitu kingine hajaelewa.
Sawa? First half hata goli upate. Ile aliyokutana nayo pale. Sawa? Ile ni test kidogo, yani kama chumvi, ile chumvi ya mawe unajua ile. Uchukue jiwe moja lile ulitie kwenye mboga. Yaani umeonjesha kidogo.
Unamsikia mshikaji?
Wale Al Hilal kidogo.
Unajua nataka nimuelekeze, nataka nisikize baza, nataka nimuelekeze kitu moja.
Wale wajaja kwako. Hujaenda kwake.
Ngoja.
Nataka nimuelekeze kitu moja. Baza, mpira kila kocha. Ndio maana unaona hata Simba kocha akija mnafukuza mapema kwa sababu anakuja na form yake tofauti. Ndio maana unakuta wachezaji sasa hivi combination imeshakaa sawa. Wewe unaongelea kwamba yani Yanga, angalia Yanga wakati inaanza, angalia Yanga wakati Nabi amechukua ilikuwa ni hali gani na mpaka sasa hivi ilipofikia.
Combination imekaa sawa. Jana umeshindwa kumfunga Al Hilal.
Wewe mwenyewe ni shahidi kwa Mkapa pale umekufa 2-1, tumepiga comeback.
Sawa. Wewe kunifunga mimi sio tatizo.
Au sio? Wewe pale vile sasa maana ya kuwa mtu dhaifu si kufungwa.
Hauna nafasi Isa. Wewe kunifunga mimi sio tatizo.
Hii mada tuimalize. Wewe umetoa ushauri wako kwa mnyama kwamba leo wasiingie wakiwa wanajiamini sana.
Kwa sababu mpira unadunda.
Isa, umepokea ushauri?
Kabla hujamshauri mwenzio, kwa shauri kwanza wewe.
Nishauri.
Jana aliingiaje?
Mimi nishajishauri jana, nadhani kama
Jana huyu aliingiaje?
Umeridhika kwa kile cha jana?
Jana kajiamini huyu.
mimi kwa sema kweli na nimemuelewa sana kocha kunizungumzia kwamba mpira bado hujaisha.
Ana sababu anashindwa kufanya nani?
Hizi ni dakika 90 tumecheza za kwanza, tumeangalia ndio naendea kwenye point yangu kwamba jana tumecheza, tumepoteza.
Jibu swali, jana ulijiamini, uliingiaje? Time bro, si angalia muda.
Yaani sisi kwa upande wetu tumepoteza kwa sababu kwa kufungwa tupo nyumbani kwa 1-1 ni kama tumepoteza. Lakini bado mpira hujaisha kwa sababu kuna nje na ndani, au sio bwana?
Mmefungwa 2-1 pale.
Sisi tunatoka tunafuata mabwana. Mpira unadunda kule, tukifanya mageuzi hao bwana tutasimama nao kweli?
Ya bana, mimi nikushukuru sana. Umeongea makubwa sana, umeongea makubwa sana.
Tutasimama nao? Ndio.
Kila la heri kule
Nashukuru sana.
Jana
Khartoum
Nashukuru sana.
Huyu mpe pole.
nchini Sudan.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Sio kumshukuru. Huyo unatakiwa umpe pole.
Tuna mimi wewe kunipa pole sasa dakika 90 bado sijamaliza.
Au hatumpi pole kwa sababu si bado hajamaliza.
Kashamaliza.
Hiyo wewe umesema
Kashamaliza.
Sasa
amemaliza. Lakini kwenye
Hatujamaliza tunasema Simba.
ndugu yangu umesafiri.
football huyu jamaa hajamaliza.
Ndugu yangu umesafiri. Kule upo kwa watu. Kwa hiyo usije ukajiamini sana kwamba mimi
ushauri wangu usiutaki.
naenda kufanya
Simba
Sema na ushauri kwa wema tu, kwa
Sitaki ushauri wako.
kuna
wema tu.
Hivi marehemu
dada.
Kwa wema tu.
anaongea.
anaongea wapi?
Kuna maneno 10, ngoja, kuna maneno 10, kuna maneno 10 mengine chukua ambaye ana faida, mengine ambaye ana faida achana nayo.
Marehemu anaongea, marehemu angai. Marehemu ongei bana. Huyu marehemu ongei.
Akusikilize, achana naye.
Mimi nimesha kumaliza.
Akusikilize.
Marehemu ongei.
Hawa wamemaliza.
Marehemu ongei.
Hawa wamemaliza. Alafu wanakutana nacho.
Marehemu akishakufa ongei. Huyu marehemu.
Unajua wanachokutana nacho kule? Unajua wanachokutana nacho kule? Wale wakifika kule kabla ya kufika hotelini, wale Waarabu sisi tunawajua. Simba na Waarabu wana undugu miaka yote. Yaani Simba akienda Waarabuni hapati tabu. Anapokewa vizuri, ingia hapa, kula, fanya hivi na pita hapa. Hapati tabu. Sawa. Hawa wanapoenda kule Uarabuni. Hawa. Kama wafika hotelini, barabara wanakutana nalo. Mpaka wafike uwanjani. Kwa hiyo wao wanakutana na mashehe. Wamepiga kanzu, wamepiga vilemba, uwanja mzima. Yaani uwanja mzima. Kwanza waliona siku hiyo na sisi. Hiyo imetakiwa pigwa waliona. Sawa, walijaa mashehe kuja kuiona Simba ya klabu bingwa. Simba inamfunga Al Ahly.
Sasa kaangalia umati uliojaa ile friend mechi ya Simba na angalia game ya Yanga ya marudio.
Simba inamfunga AS Vita. Sasa wakitoka kule,
Angalia umati. Nipo pale.
Wajipange.
Kaangalia umati wa klabu bingwa. Angalia umati wa friend mechi ya Simba na Al Ahly wacheza.
Bana, kila la heri.
Bro,
Kila la heri.
wape pole.
Simba kubwa bro.
Piramidi wanakutana nao.
Sawa.
Kutoka kwao wanakutana piramidi chini.
Simba kubwa bro.
Wakumbushe.
Oho. Tayari? Safari njema. Safari njema bwana. Safari njema bwana. Safari njema. Safari njema bwana. Bwana Isa Azamu huyo tumekutana naye hapa maeneo ya Gongo la Mboto akiwa katika mizunguko yake ya karibu, na bahati nzuri ama mbaya, umati wa mashabiki ambao sijui wametokea wapi na jezi zao nyekundu na nyeupe wakajitokeza kuja kumpa support jamaa yao, wakamchangia changia mzee mmoja wa Yanga Afrika, lakini maisha yanaenda. Hii ndio football ya Tanzania. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Ayoma Media YouTube, kule Instagram ni Ayoma TV. Asante, endelea kusalia nasi.